Ujala wewe.
Mzee wa tulia kwanza.
Sasa mimi ngoja, nimefanya fair play. Unajua mechi ya leo tunaenda kwa kanda nyingi. Sasa asipokula wakashiba, huyu ni ndugu yangu, unajua nisije nikamkuta kafa na kufariki huyu. Ndio maana nataka nikamnunulia pilau ashibe pale, ili hata anavodondoka dondoka kama gunia la mpunga.
Ape nani? Leo anakufa
Sasa wewe adondoke na njaa.
Mzee Mzee wa Utopolo, tulia.
Wewe unafikiri kinakwenda kutokea ni nini?
Tulia kwanza.
Tumeona kikosi chenu na tumeona kwenye ufunguzi wa Yanga Day na Simba tumeona kikosi kwenye uzinduzi wa Simba Day. Kikosi hiki ambacho tunakabiliana siku ya leo hakikutishi.
Yaani katika watu ambao nitishi bota hata 2024 25 cha msimu hii walivyocheza na Gor Mahia wamewapa pesa kwenye mpesa. Baba walikuwa nani kule, walikuwa wapi? Walikuwa Misri. Wamepopolewa popolewa sana kule.
Na nani?
Lakini ilikuwa spidi yao.
Na nani?
Nani alitufunga?
Mechi ya kwanza wamekula 7-2.
Nani alitufunga?
Alitangaza nani?
Mechi ya pili 4-2. 4, mechi ya tatu 3-4.
Blaza.
Katufunga nani?
Mechi ya tano, mechi ya tano sare.
Blaza, Ronaldo kunifunga huyu.
Kwa hiyo
Katufunga nani?
Haja kunifunga.
hao wakiwa kule Misri wamepopolewa popolewa sana.
Mbona mechi hatujaona?
Mimi katika pre-season nimecheza michezo hii, nimecheza na Rhino Sport, nimeshinda 4, nikaondoka na kombe la Golden Leaf Rwanda.
Hawajavujisha mechi za kutufunga, mbona hawajavujisha?
Nimekuja kucheza hapa mechi ya kirafiki kwenye Yanga Day, nimeshinda goli moja. Sasa ile goli moja, jirani ngoja, jirani unapomwalika
Ndio mpira ule. Mpira ule ndio.
Wao wanadai
usimtie kwezi nyingi.
kwamba kwenye yao wameshinda goli mbili, wameshinda goli moja.
Tatizo la huyu anaongea sana, hana pumzi. Huyu hana pumzi.
Wao kikosi chao ni bora zaidi.
Na watolea mfano 2024 25 nitakuwa niende nilikuwa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kucheza mechi ya mwisho, tunahitaji goli hili moja. Sawa eh? Mwisho wa siku tukatoa sare, mwisho wa siku tukatolewa. Wakatupigia kelele sana, wakasema Yanga alikuwa anatafuta goli moja tu afuzu robo finali na kuvunja rekodi ya kukamata nafasi kwenye ubora nafasi ya 4.
Nafasi gani? Nafasi gani?
Wakasema ilikuwa ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa. Twende tukavunje.
Bwana.
Walivyoona tumetoa sare, wakaambia kuelekea mechi ya ligi kuu kwa Yanga hii ambayo imetoa sare imeshinda goli moja limewashinda, tunaenda tunajipigia. Tarehe 25 mwenyewe shahidi.
Blaza.
Wamekula ngapi kwa Mkapa mpaka akatusa medali?
Tulia kwanza, tulia blaza. Blaza nakwambiaje?
Historia zipo.
Endapo Yanga mimi huyu leo akanifunga mimi leo huyu akanifunga. Mimi aniveshe jezi ya Yanga.
Akuvishe jezi?
Aniveshe jezi ya Yanga huyu na amia Yanga na kwenda kufanya usafi jengo lao la Jangwani lile chafu lile ndani ya mwezi mmoja anafanya usafi pale. Mwezi mmoja anafanya usafi kufagia fagia ndani huko kwa nguo.
Kaka, kwanza jezi.
Ukumbuke ana Mzize ujue.
Ana nani? Ana tumeshamuua yule tenga yule.
Ona Pacome ujue.
Baba tumemtenga yule. Wewe mimi ndo mganga wa Mbagala wewe nimekuja hapa imai.
Ona Pacome.
Si mechi tushaiangalia mapema.
Leo anakufa huyo.
Mmechukua ngapi?
Tumeshaichungulia.
Mechi tushaiangalia.
Anakufa mimi.
Kipindi cha kwanza anakula chuma moja, kipindi cha pili dakika 80 tunampiga mwishoni.
Anakufa mimi. Wewe unakufa.
Eh bwana, sikiliza.
Chuma goli 2 bila.
Huyu anasema nimpe jezi.
Mechi inakwenda kuisha.
Unaona mavazi nilovaa mimi?
Ulale.
Ukinisaula kwanza maoni yangu mimi sinunuliagi Tanzania. Mavazi yangu yote sinunuliagi Tanzania. Haya yanatoka Uswizi. Wewe Uswizi. Kwa hiyo mavazi yangu mimi ukiyasaula, ukienda kuuza dukani.
Wewe una hela kwenda utizi wewe?